Ta Ngai.
Mkijua mema na mabaya.
Hebu fika hapo vizuri, fika hapo kidogo.
Mũmenyage wega na mũmenyage wega ona ũũru.
Lakini hapo unaona wamesema itakuwa kama Mungu, lakini ukisoma ya Kiingereza saa zingine hizi zinakuwa
Hau maandĩko maraiga atĩ mũkahana Ngai.
inakuwa imeandikwa ati mtakuwa like gods, miungu.
Nĩ mũkahana ta Ngai.
Si unaona inasema miungu, gods,
Mũkahana Ngai.
sio Mungu, mtafanana na miungu.
Ti atĩ yugĩte mũkahana Ngai.
Acha nitendee kwa sababu naona tukiendelea sana hiyo ingine itamalizia, ama wacha tusome Waamuzi 16
Thome Atirĩrĩri Bũrũri.
6, alafu hapo pengine tutaendeleza masaa hiyo ya saa 8.
Waamuzi.
Judges.
Athamaki.
Judges. Waamuzi. Sijui mnahitaji na Kikuyu sasa.
Atirĩrĩri Bũrũri. Atirĩrĩri Bũrũri. Atirĩrĩri Bũrũri. Atirĩrĩri Bũrũri kaigana?
16:6.
Unaona?
Umepata? Judges. Kama umepata unaweza soma.
6, Waamuzi 6 16:6.
16. Yeah.
Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asiri ya nguvu zako nyingi
Yeah.
Nake Delila agĩkĩra Samsoni atĩrĩ, "Ndagũthaitha njĩĩra harĩa hinya ũcio waku mũnene ũrĩ,
na jinsi uwezavyo kufunga ili uteswe.
o na ningĩ-rĩ, nĩ ta kĩĩ ũngĩohwo nakĩo nĩguo wagithio hinya."
Yaani unaona hapo? Yaani hey, na kweli wanadamu watufikiriangi. Hebu hiyo swali, kuna kitu mtu umeshika hapo? Kuna kitu mtu umeshika hapo?
Hena kĩndũ wanyita hau?
Kuna kitu mtu umeshika hapo?
Mũndũ wanyita kĩndũ?
Hebu rudia hapo kidogo.
Delila akamwambia Samsoni,
Nake Delila agĩkĩra Samsoni atĩrĩ,
tafadhali uniambie asiri ya nguvu zako
"Ndagũthaitha njĩĩra hinya ũcio waku mũnene ũrĩ,
na jinsi uwezavyo kufunga ile utwese.
Kufungwa.
o na ningĩ nĩ ta kĩ ũngĩohwo nakĩo nĩguo wagithio hinya."
Kufungwa ili uteswe. Kuna mtu ameshika kitu hapo? Aje.
Anajaribu kuibua siri zake.
Tena anakuambia vizuri sana, niambie siri zako, mahali nguvu yako iko, ili ufungwe, yani ukifungwa uteswe. Na unapeana ili ufungwe uteswe. Naona shetani ametumia nani?
Delila.
Amjaribu nani?
Samson.
Ili ateswe. Na yeye anakubali. Na si unajua. Alafu unaona kuna kitu katika hii Biblia. Niwaulize swali. Nyoka alienda kudanganya mwanaume ama alipitia mwanamke?
Mwanamke.
Kwa Biblia kumeandikwa mwanamke huwa anadanganywa, mwanaume anadanganywa ama ni mwanamke anadanganywa?
Ni mwanamke anadanganywa.
Kwa hivyo mwanaume anafanya nini? Mwanaume ni kuamua, sio kudanganywa. Anajua hii kitu ni mbaya, lakini anafaa
Anafanya. Anaamua akijua.
Mwanaume ni kuamua, anaamua, sio kudanganywa.
Ali. Ni pale mwanzo.
Eh?
Ni pale mwanzo.
Eh.
Ali.
Ali.
Si wasahi.
Anadanganywa tu na anakubali. Sasa huyu ameambiwa afanye nini?
Ambiane anaweza fungwa na nini?
Ũyũ arahenio arerwo aige thiri ya hinya wake wĩha.
Teswe. Hebu ruka 15, twende 15.
Tano.
Ehe.
Mwanamke akamwambia,
Ehe.
wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami?
Ehe.
Atĩ ningĩ Delila akĩmwĩra atĩrĩ, wahota atĩa kuuga ũũ, nĩngwendete, na ngoro yaku ndĩkĩrĩ hamwe na yakwa?
Umenihadhikisha mara hizi tatu,
Rĩu niĩ mahinda matatũ ũningĩte itherũ,
wala hukuniambia
na ndũrĩ wanjĩra
asili za nguvu zako nyingi.
harĩa hinya waku ũyũ waku mũnene wĩ.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku,
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa aamũhatagĩrĩria mĩthenya yothe na ũndũ wa ũhoro ũrĩa aamwĩraga,
Ehe.
na kumuudhi roho yake,
o na akamũringagĩrĩria mũno,
Si unaona huyu aliamua kumwambia kwa sababu amemwambia kila siku, ameamua tu kumwambia. Eh? Akaamua kumwambia.
ngoro yake ĩkĩaga kũigua ũũru,
Hata kufa.
o ta angĩenda gũkua.
Eh. Sasa akaona huyu amemsumbua zaidi karibu kufa. Akaamua amwambie mahali siri ya nguvu zake ziko.
Amwambie.
Sasa tutaendelea mchana, lakini ukifika pale inasema akambembeleza. Ndio shetani atakuweka hapa akubembeleza na mambo mazuri ya dunia uone ai. Kwani huko kwa Mungu huko kuna nini? Si huyu tunaabudu Mungu mmoja nini? Anakuleta hapa ili akute.
Akutese.
Na wakati ashakutesa amejua Mungu hayuko hapo, maana Mungu hawezi kaa Mungu na shetani mahali pamoja.
Ah.
Ah ah. Ni shetani akae hapo, Mungu aondoke. Mungu akae hapo, shetani aondoke.
Aondoke.
Na wakati anakubembeleza hapa, si amejua tayari Mungu amekuacha.
Amejua amekuacha.
Sasa wakati unalala wewe umelala, unajua maana akikubembeleza hapa ni kulala utalala. Utakosa kusoma neno. Na unaona watu wengi, heri mtu anunue kiti ya 200,000, 70,000, Biblia ya shilingi 1,000 ana.
Ana.
Ĩĩ nĩ wega mũndũ agũre Bibilia handũ ha kũgũraga indo cia hinya.
Utakuta mtu ameenda wapi kanisani ama katika ibada,
Ũgakora mũndũ e thĩinĩ wa ibada
hana mahali pa kuandika, hana kitu cha kusoma, somewa laini mbili,
ndarĩ ona handũ angĩandĩka, ndarĩ Bibilia. Athiĩ agathomerwo raini igĩrĩ,
alafu stori zinakuwa mingi, stori za kizee.
akaheo rũgano itarathira.
Kutoka ukikutana na mtu pale, mlihubiriwa nini?
Wathiĩ wamũria ũrĩa mwathoma,
Ibada ilikuwa mzuri
akwĩra kanitha ima njega
na ni kitabu tu moja wamehubiri na ni laini mbili,
na mathoma o handũ hamwe, ĩĩ, na hatirĩ handũ anyita.
hata moja hukushika. Lakini nyimbo zile kudansi walidansi hapo
No kũrũgarũga na gũkatika
kuanzia moja mpaka mwisho, hiyo unajua.
hiyo ciothe ci mũtwe.
Na ni sema masaa kidogo tu kuanzia saa 5 mpaka saa 6, lakini hakuna kitu. Maana shetani ameiba yote, naenda nayo.
Ana kuharibu.
Sasa wakati unapatwa unashtuliwa kwa usingizi, unasema ati uko na Mungu. Kumbe Mungu alikuacha kitambo.
Alienda.
Alienda. Acha tu tumalizie hapo kwa sababu ni mrefu. Naweza malizia hiyo ingine masaa 8 iko.
Tũgakĩritwo gũthiĩ na mbere mathaa mau.